Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA unalenga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 3.2 katika mwaka huu wa fedha, ikiwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa majaribio wa usambazaji wa mitungi ya gesi ya kupikia majumbani. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa uendelezaji wa masoko na teknolojia wa REA, Mhandisi Advera Mwijage, wakati wa kikao na wasambazaji wa mitungi ya nishati ya gesi ya majumbani kilicholenga kuwashawishi wasambazaji hao kuchangamkia zabuni ya mradi huo.
Ni mradi ambao serikali imegharimikia kila kitu, kwa maana mwananchi wa kawaida hatachangia hela yoyote. Ni mradi wa mfano, mradi kwa ajili ya kutoa elimu ya matumizi ya nishati ya gesi kama nishati ya kupikia. Kwa hiyo lengo kubwa hapa ni kupeleka huduma kwa maana ya elimu kwa wananchi, watoke kwenye kupikia mkaa, kuni, mkaa mbadala na nishati nyingine ambazo walizonazo, ambazo zinaendelea, ambazo tulizonazo kwenye majumba yetu, twende tukatumie gesi. Kwa hiyo huu ni mradi ambao serikali imegharimikia. Kwa hiyo wananchi wakae wakisubiri mradi wa serikali. Ni kwamba haya majiko yatagawiwa bure, itakuwa ni mtungi una gesi, ne? Lakini pia una lile sufuria kama la kupikia la juu, lakini una ile ya kuwashia tunaita bana. Kwa hiyo mwananchi akipewa siku hiyo akitoka pale anaweza kwenda nyumbani kwake akawasha na kuanza kupika. Na itakuwa ni mitungi ya kilo 6 tu peke yake ndio itakayosambazwa. Kwa hiyo kwa miaka ijayo tutafikiria namna kuongeza mitungi au kuangalia pia uwezekano wa kuwa na mitungi midogo zaidi, kwa sababu Watanzania wana vipato tofauti.
Kimsingi mitungi ambayo imeweza kutolewa ni mitungi 100,000, ni mitungi mingi kiukweli ambao watu wanaweza kunufaika nayo, na sisi kama kampuni ya Taifa Gas tunachoenda kukinufaika pale ni kuweza kupata watumiaji, kwa sababu hizi kampuni watumiaji ndo sehemu kubwa ambayo wanakuwa wananufaika nayo. Kwa hiyo kwa kifupi tunaenda kunufaika na kuweza kupata watumiaji wa mwisho kule mtaani. Na pia kama kampuni sera yetu kubwa ni kwamba kuweza kuwaondoa watu katika matumizi ya nishati chafu ambayo ina madhara makubwa kwa afya zao kwenda kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia ambayo ni ya gesi ambayo haina madhara yoyote.
Kwa maana hiyo, kwa kupitia REA, REA wamekuja na mpango mkakati wa kufanya kazi pamoja na makampuni ya usambazaji wa gesi kuwafikishia wananchi gesi ambapo kwa bure kabisa. Sasa hii ni fursa kwa wananchi sisi, fursa kwa vijana wenzangu pale kuona namna gani nchi yetu inahitaji kupendeza. Wote inabidi tuende na huu msukumo na tukubali kubadilika. Tuache kutumia nishati mbadala ambazo zinaharibu miti. Basi tuunge mkono serikali, tuunge mkono REA, tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan, tuweze kufikia lengo la Tanzania ya kijani na tuweze kulinda vyanzo vyetu vya nishati na tutumie nishati mbadala. Na nishati hii ni gesi ya kupikia.